Kauli ile ya Azuu ikanipa hasira sana. Nikajiambia ina maana ameshapata mwanamke wa kumzalia, ndio ananiambia kama sitokubali kumzalia mtoto ndoa imekufa. Nikakasirika sana, nikakasirika mno, nikapiga hatua nikaelekea sebuleni bila kumjibu chochote. Nilipofika sebuleni nikamimina whisky kwenye glass, nikawa nakunywa. Nikajiambia kama ndoa imekufa sababu siwezi kubeba ujauzito, Azuu atakuwa amenikosea sana, amenipotezea muda wangu, sababu swala la mimi kutotaka kubeba ujauzito nililieleza tangu tulipokuwa Uturuki mbele ya jopo la madaktari bingwa. Kwa nini kama ndoa kufa isingekufa pale? Anasema ndoa imekufa sababu ya Linda. Kwa vyovyote atakuwa amemrubuni Linda ambaye ni tomboy na kuwa mwanamke wake. Nikajiambia kwa hiyo amenipotezea muda wangu sababu ya Linda. Nikajiambia kwa hiyo mpaka sasa Linda atakuwa anajua kama Azuu ni khuntha, na kama anajua hivyo, kwa vyovyote ameshajua pia kuwa mimi ni khuntha. Nikazidi kukasirika nilipofikiria kuwa siri yangu niliyoificha kwa miaka yote itakuwa imefichuka kizembe sana. Nikawa na kunywa whisky huku najiuliza nifanye nini. Ghafla Azuu akanifuata pale sebuleni, akaniambia nataka nijue umeamua nini, unanizalia ndoa iendelee au huwezi kunizalia ndoa ife? Kwa hasira nikamwambia mimi nilisha kujibu muda mrefu tu, swala la mimi kubeba ujauzito halitoweza kutokea. Kabla sijaendelea, Azuu akasema basi ndoa imekufa. Nikamwambia sawa, ndoa imekufa, lakini huoni utakuwa umesababisha matatizo makubwa sana, sababu mpaka tunafikia maamuzi ya kufunga ndoa ni baada ya kujihakikishia usalama wa siri yetu ya uhuntha. Ndoa inakufa, utaenda kutafuta mtoto kwa mtu mwingine ambaye bila shaka anajua kama ulikuwa ni mke wangu, halafu anajua kuwa wewe ni huntha, tena mwanaume na sio mwanamke kama umbile lako linavyodhihirika. Unadhani atafikiria nini kuhusu mimi? Mimi ambaye nilikuwa natambulika kama mume wako. Azuu akaniambia ungekuwa unayajali yote hayo ungenizalia ili kulinda usalama wa uhuntha wako, lakini naona mwenzangu hujali, basi bora mimi nifanye maisha yangu. Nikamwambia swala la mimi kugoma kuzaa nilishakueleza tena mbele ya jopo la madaktari bingwa kule Istanbul. Sasa kama ilikuwa ni jambo usiloliweza ungenieleza tangu kule. Ona, tumeshapotezeana muda, halafu mimi ni mtu na heshima yangu. Hebu fikiria, huyo tomboi wako akijua kuwa wewe jinsia yako yenye nguvu ni ya kiume, si atapata jibu tu kuwa mimi nikoje? Atapata jibu kuwa kama mimi sio shoga basi ni khuntha ambaye jinsia yake ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi. Watu wanaonizunguka watanichukuliaje? Utakuwa umeniharibia maisha yangu Azuu. Azuu akaniambia ili kuzuia yote hayo yasitokee, nizalie. Nikakaa kimya, nikamimina tena whisky kwenye glass, nikanywa, nikawa nakunywa kwa hasira. Kisha nikamwambia Azuu, hilo kwangu haliwezekani. Azuu akasema na mimi kwangu bila kunizalia hakuna kinachowezekana, inabidi nitafute atakayenizalia. Mimi nimebaki mwenyewe kama nilivyo tu, sina ndugu yoyote. Siwezi kukubali kuondoka duniani bila kuendeleza kizazi chetu. Lazima nipate mtoto wangu wa damu yangu. Nikawa napata hasira sana Azuu anavyoendelea kusisitiza kuwa kama sitaki siri yangu itoke nimzalie. Nikakasirika sana, nikapiga hatua nikamsogelea, nikamwambia sikiliza, kinachoniumiza ni kuwa siri yangu itakuwa imepata mtu wa tatu atakayeifahamu, na sijui baada ya kuifahamu mambo yatakuwaje. Najuta sana kukubali kufunga ndoa na wewe sana, umeniharibia maisha yangu. Napata sana hasira nikikuangalia na jinsi unavyozungumza kwa ujasiri, kusisitiza eti kama najali sana kuhusu siri yangu nikuzalie. Azuu, unaweza kuendelea na maisha yako na huyo tomboi wako, lakini nikuombe tafadhali sana, msisitize siri yangu nimegharamika sana kuitunza. Kwa hiyo ikivuja tu sitokubali. Wewe na yeye mtalipa gharama zangu, mtazilipa.
Nilipomaliza kusema maneno yale, nikapiga hatua nikarudi zangu chumbani. Nikawa nimekaa kitandani na kunywa whisky yangu huku machozi yananitoka na uchungu sana moyoni, uchungu wa kupotezewa muda. Nikawa najiambia mimi ambaye saikolojia yangu, mtazamo wangu na itikadi yangu ilikuwa imejengeka thabiti kuwa mimi ni mwanaume, lakini nikakubali kuvivunja vyote hivyo kichwani mwangu kwa ajili tu ya Azuu, nikiamini nimepata msiri atakayenistiri kwenye siri yangu na mimi ni mstiri kwenye siri yake. Halafu leo hii Azuu anakwenda kuianika siri yangu kwa yule tomboy. Nikajiambia kweli hakuna siri ya watu wawili. Nikaanza kujiuliza, hivi ofisini wafanyakazi wenzangu wakisikia kuhusu hizi taarifa itakuwaje? Itakuwaje kila anayenijua akijua kuwa kwenye ndoa yangu na Azuu mimi ndiyo nilikuwa mke na si mume kama maumbile yangu yanavyoonekana? Basi nikawa nalia, nawaza vitu vingi sana moyoni. Nikajiambia Azuu amenikosea sana, anastahili kuadhibiwa kama alivyoniadhibu. Nikajiambia ni jinsi gani na mimi naweza kumwadhibu Azuu. Nikajiuliza sana maswali bila kupata jibu. Wakati naendelea kujiuliza maswali, Azuu akafungua mlango na kuingia chumbani. Alipoingia akachukua begi, akalifungua, akaliweka kitandani. Akafungua kabati, akawa anatoa nguo kabatini, anakunja na kuzipanga kwenye begi. Akafanya vile mpaka lile begi likajaa. Akalifunga vizuri, akasogea kwenye dressing table, akachukua vipodozi vyake vyote, akaviweka kwenye handbag kubwa, kisha akaifunga ile handbag. Akasimama, akachukua lile begi kubwa kitandani, akawa ameshika na handbag yake, kisha akanigeukia, akaniambia nguo zangu nyingine na vitu vyangu vingine nitavifuata kesho. Kisha akaniambia usiku mwema na maisha mema. Akapiga hatua akaondoka. Mimi nikawa nimekaa tu pale kitandani, natokwa na machozi mpaka natetemeka. Nikajiambia Azuu ameamua kunianika kuwa mimi ni khuntha. Nikawa nafikiria jinsi bibi yangu aliyenilea alivyopata tabu kuitunza siri yangu ya ukhuntha mpaka nimekuwa mtu mzima. Nikawa natafakari jinsi nilivyopambana kuificha siri ile kuanzia nikiwa mtoto mdogo shule ya msingi mpaka namaliza chuo kikuu na kuanza kazi. Moyo ukaona niuma sana kuwa pamoja na kupambana kote huko kwa miaka yote hiyo, mwisho siri hii inakuja kujulikana kizembe sana. Basi nikalia sana, nikanywa sana pombe mpaka nikalewa chakali. Nikachukua simu yangu nikawa nampigia simu Azuu. Nikapiga sana simu ya Azuu lakini hakupokea simu yangu. Nikamtumia sana message za kumtukana na kumpa vitisho kuwa yeye na Linda wakivujisha siri yangu kwa watu wengine sitokubali, nitawafanya kitu kibaya sana. Lakini hakuna message yoyote iliyojibiwa wala simu yangu yoyote iliyopokelewa. Nikalewa zaidi kwa hasira, nikanywa mpaka nikazima, nikalala. Nikaja kushtuka baada ya kusikia sauti za kama vitu vinaguswaguswa. Kuamka nikamwona Azuu akiwa na Linda wanasaidiana kukusanya kusanya vitu vya Azuu vilivyobaki pale ndani kwangu. Nilipowaona sikuwasalimia wala wao hawakunisalimia. Wao wakaendelea na walichokuwa wanakifanya. Nikawa nimekasirika kwa kitendo kile ambacho Azuu amekifanya. Nikawa najiambia hawezi kumuingiza rafiki yake mpaka ndani ya chumba nilichokuwa nalala naye, hali ya kuwa mimi nipo tena nimelala kitandani. Nikajiambia hizi ni dharau, dharau za hali ya juu sana. Nikajiambia kwa vyovyote ameshamueleza Linda kila kitu kuhusu ndoa yetu. Nikajiambia kwanza hakuna hata haja ya kuelezwa. Kama watakuwa wameshafanya tendo na akajua kuwa jinsia ya Azuu yenye nguvu ni ya kiume, atakuwa amejua kila kitu. Nikatoka mule chumbani nikaelekea sebuleni, nikafungua friji, nikachukua energy drink nikawa nakunywa. Kuangalia saa ilikuwa ni saa 6 mchana. Nikajiambia saa 6 kazini sijaenda na sijatoa taarifa yoyote. Nikawa nakunywa ile energy drink huku najiuliza, ina maana Linda ameshajua kila kitu kuhusu mimi. Nikajiambia Azuu amenikosea sana. Basi nikanywa ile energy drink mpaka nikawa nakaribia kuimaliza. Azuu na Linda wakaanza kutoa vitu nje na kupakiza kwenye gari ya Azuu. Wakapakiza vitu mpaka vikaisha. Havikuwa vitu vingi, zilikuwa ni nguo, viatu na vitu vya urembo vya Azuu. Walipomaliza wakaingia kwenye gari na kuondoka. Nikabaki natetemeka kwa hasira. Nikajiambia ina maana shughuli ya mimi na Azuu ndiyo imekwisha hapa, na siri yangu ya ukhuntha ndiyo imefichuka. Nikajiambia hapana, sitokubali. Likanijia wazo, nikaanza kujiuliza, hivi kwani yeye Azuu yupo huru swala lake la ukhuntha kujulikana? Nikajijibu sio rahisi. Hata yeye hii ilikuwa ni siri yake ya muda mrefu, ni siri ambayo ameitunza. Ndiyo maana alikuwa akiwakataa wote waliomtaka, sababu hakutaka siri yake hiyo ijulikane. Nikajiambia sasa ninawaza nini? Ninahofia nini? Wakati yeye ana siri yangu ya ukhuntha na mimi nina siri yake ya ukhuntha. Nikajiambia akimwaga mboga mimi nitamwaga ugali. Kisha nikajiambia lakini kwa vyovyote tayari Linda anajua kuhusu mimi. Nikajiambia ina maana Azuu atakuwa amemwambia Linda amtunzie siri, asiitoe kwa mtu yeyote. Nikajiambia lakini swala la kuijua siri ni jambo moja na swala la kutunza siri ni jambo lingine. Nikajiambia inawezekana Azuu amemwambia Linda atunze siri ya ukhuntha wetu, lakini kwa jinsi tunavyoonekana na kwa jinsi siri ilivyo, sio rahisi Linda kuitunza hii siri. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikapiga hatua nikaelekea sebuleni. Nikachukua ile chupa ya whisky, ilikuwa imebaki robo chupa. Nikawa nainywa kupitia mdomo wa chupa. Nikawa nakunywa huku na tafakari swala la kuvuja kwa siri yangu ya ukhuntha. Nikanywa ile whisky mpaka nikamaliza ile chupa. Kwa kuwa niliamka nazo, nilipomaliza tu ile chupa nikalewa upya kama jana. Nikawa najiambia kuna haja ya mimi kutafuta mtu mmoja nitakayemweleza kuhusu siri ya ukhuntha ili tuwe sawa, tuwe ngoma draw. Iwe Azuu amemwaga ugali, mimi nimemwaga mboga. Azuu amemweleza Linda na mimi nitamweleza huyo mtu, ili kama siri iwe imetoka basi itoke kwa wote. Pombe ikaanza kuniongoza pabaya. Nikaanza kujiuliza, hata nikimweleza mtu ataamini vipi maneno yangu? Swala la ukhuntha sio jambo la kuaminika kwa maneno tu. Nikajiambia hata Linda kwa vyovyote atakuwa hajaambiwa maneno tu, itakuwa walipofanya tendo amejionea. Akili ya pombe ikanipa wazo baya, lakini nililiona ni zuri sana kwa wakati ule, wakati ambao nilikuwa nimetawaliwa na hasira kichwani mwangu, hasira za siri yangu niliyoitunza kwa miaka mingi kuharibiwa na Azuu. Wazo lilikuwa ni mimi kumtafuta Jeff. Nikajiambia kama Jeff alikuwa anampenda sana Azuu kwa miaka yote hiyo, alikuwa anaamini kama Azuu ni mwanamke. Nikajiambia inatakiwa nimuite Jeff, nimueleze swala la ukhuntha wetu na nimvulie nguo, nimuonyeshe kabisa ili aamini. Halafu nimueleze kuwa Azuu jinsia yake ya kiume ndiyo yenye nguvu zaidi na ndiyo maana alikuwa akimkataa kwa miaka yote hiyo. Nikajiambia au nifanye kabisa tendo na Jeff ndio ataamini vizuri. Nikajiambia kufanya tendo hapana, hizi zitakuwa akili za kilevi hizi. Nikajiambia kumweleza na kumvulia nguo, kumuonyesha inatosha. Basi nikachukua simu yangu nikampigia Umi, yule rafiki kipenzi wa Azuu, nikamwomba namba ya Jeff. Akashtuka kidogo, kisha akaniuliza kwema? Nikamwambia kwema kabisa. Akaniuliza namba ya Jeff unaihitaji ya nini? Nikamwambia kuna kitu nataka kuzungumza naye. Akaniuliza mara mbili mbili, salama lakini? Nikamwambia salama kabisa, ni mazungumzo ya kawaida tu, sababu Jeff anakuja sana nyumbani, anakuja kunilalamikia kuhusu kumpenda kwake Azuu. Sasa nataka kuzungumza naye kwa karibu zaidi, nimpe counseling. Umi akasema sawa shemeji yangu, na kutumia baada ya muda mfupi tu. Kweli baada ya muda Umi akatuma namba ya Jeff. Nikampigia simu Jeff. Jeff akapokea. Nikamwambia mimi ni Chube Chube mume wa Azuu, nina shida na wewe muda huu, unaweza kuja nyumbani kwangu? Nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Usijali, wewe njoo, nipo peke yangu. Jeff akaniambia nitakuwa hapo muda sio mrefu. Nikamwambia okay, sawa, karibu sana. Nikakata simu. Nilipokata simu, kichwani na pombe zangu, nikajiambia au nimpe penzi ili nilipe vizuri kisasi cha Azuu. Nikajiambia ndio nitakuwa nimemwaga vizuri mboga baada ya Azuu kumwaga ugali. Kabla sijajijibu, simu yangu ikaingia message. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwenye namba mpya nisiyoijua. Nikafungua ile message kuisoma. Kuisoma ilikuwa ikisomeka, kumbe wewe ni mwanamke, wanaume ni muonekano tu, mimi ni msagaji na nina hamu sana ya kumsaga mtu mwenye jinsia mbili, tena mwenye muonekano wa kiume kama wewe, na kutaka na ole wako ukatae. Ukikataa na waeleza watu wote wanaokujua kuwa wewe ni khuntha, tena jinsia yako yenye nguvu ni ya kike, na mkeo pia ni khuntha. Kwenye ndoa yenu wewe ndio mke na Azuu ndio mume.